Sheni ndio
Bwana Kinyago, dakika 90 zimetamatika, tunamwona mnyama Simba akiendelea na ushindi katika uwanja wa KMC Complex. Tunazungumzaje?
Oya, mpongezeni shemeji yetu bwana.
Mtoto kaupata, hatimaye leo hii bado mnaendelea kumkanda.
Ya, nashukuru sana kwa jina zuri, kwa swali zuri. Kwa majina naitwa Juma Yusuf Masasi maarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Simba. Tunaendelea kuenjoy wana Simba wote kwa ujumla. Kaka zetu ni top scorer ambao saizi tunaongoza ligi, kaka zetu kwa pointi 25 na magoli mengi ya kutosha 18, ambao wenzetu wako chini kabisa huko, yani hawatupati leo wala kesho. Na dada zetu bila shaka wanaongoza ligi. Kwa hiyo Simba ya dada, Simba ya kaka, wote furaha, tupo burudani. Wamekimbia Chamazi kutokana na uchawi wao, wamekuja kuangukia kwetu. Sisi kama wana Simba hapa ndio uwanja wetu wa nyumbani, tunasema japo uwanja wa serikali lakini tuliuchagua kama uwanja nyumbani. Kwa hiyo wana Simba tuna enjoy kwanza kwa kuwepo hapa na tuna enjoy kwa kupata matokeo mazuri kila game. Kwa hiyo tunafurahi, ila wao wamejichanganya. Kama mimi Kinyago Tabata nasema wamekimbia kule kutokana na shida zao ambazo wanazo, shida zao binafsi. Wamekuja hapa kwetu machinjioni. Sisi kama wana Simba hapa ndio nyumbani kwetu, tumeshajikita, mipango yetu yote iko vizuri, tunahakikisha kila mchezo unachukua point 3. Kama wanakuja sisi haina shida, tunawakaribisha waje, lakini wategemee kabisa ndani ya mechi tatu lazima wapoteze. Katika game tatu watakazocheza hapa lazima moja au mbili wapoteze. Kwa hiyo wakipoteza wataongeza pressure kubwa. Wao wanavyoongeza pressure, sisi ndo tunazidi kuneemeka, tunazidi kufurahi wana Simba.
Pengine Kinyago, leo mmepata matokeo dhidi ya wapinzani wenu Yanga Princess.
Naam.
Mnaongoza ligi na huku tena mnaongoza ligi. Hii inaashiria nini na furaha kiasi gani?
Ala sana, burudani kubwa ni mipango ya wana Simba, mipango ya viongozi wetu. Mimi kama Kinyago Tabata nawapongeza viongozi wangu wa Simba, wanapambana, wameimarisha timu ya wanaume, wameimarisha timu ya dada zetu. Kwa hiyo kama wana Simba tumejiandaa vizuri na nawahakikishia wana Simba vibe hili lipo na litaendelea kuwepo, na sio leo tu. Leo tuko kileleni kwa kina dada, tupo kileleni kwa kaka zetu, tunaendelea kupambana. Kila game tuchukue point 3 muhimu ambazo sisi tunafanya tuache shughuli zetu tuje tusupport Simba yetu. Sisi ndio, hii ndio Simba yetu, hatuna timu nyingine ya kufurahia zaidi ya Simba. Kwa hiyo leo tumechukua point 3 muhimu na tunaangalia mchezo ujao wa wanaume tarehe 22 pale Mwanza.
Wewe unataka kusema mmewakaribisha rasmi Young Africans?
Bila shaka tumewakaribisha rasmi kwa sababu wao kama wakimbizi tu, leo wako pale, kesho wako pale. Sisi Simba tumewapokea, acha waje, lakini wategemee kabisa sio wamejichanganya. Yani wamekuja geto lazima watafunwe, wamekuja geto lazima waliwe, wafanye wafanyavyo. Sisi wana Simba tumejiandaa vizuri na tunahakikisha kila game tunachukua point 3 hata kama wamekuja. Mimi napongeza kwanza sheria za uwanja huu ziko vizuri sana, napongeza juhudi za uwanja huu, viongozi wa uwanja huu wako serious, wanahakikisha hakuna mtu ambaye anaingia humu pasipo na muda maalum. Nawapongeza sana hilo, tofauti na viwanja vingine. Viwanja vingine watu wanaweza wakaomba kuingia wakaruhusiwa wakaingia, lakini uwanja huu napongeza sana uongozi wa hapa, na pia na waomba waendelee kuwa hivyo hivyo. Wana security guard ambao muhimu, iko vizuri. Napongeza sana juhudi za hapa. Naamini hayupo mtu yoyote, hayupo shabiki yoyote ambaye atakuja kufanya chochote hapa. Viongozi wa hapa wako vizuri na waamini na wapongeza waendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo napongeza juhudi zote za benchi la ufundi la Simba, uongozi wa Simba na mashabiki kwa ujumla ambao wamepambania kuja kuiona timu yao ikifanya kazi hapa. Kwa hiyo pia nawaomba waende Mwanza tarehe 22, kuna game yetu muhimu sana ya ligi, tukapambane pale, tukachukua point 3 muhimu, tuendelee kujikita kileleni huko tunajiandaa. Wanapoenda Mwanza pia waendelee kuandaa pesa ya tarehe 27 kwenye game kubwa sana ya shirikisho ligi ya mabingwa.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Na pesa ya kununua jezi mpya ya kombe.